Nishakuahidi kwamba nampiga, atake anapigwa, anataka anapigwa. Umeamini wewe?
Nimeamini.
Ndio aliweka uthibitisho huo kwa Kenya kwamba anataka anapigwa, hataki anapigwa. Ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu, inaitwa sugunyo. Hii sugunyo lazima ifanye kazi kokote kaka.
Awali Wakenya wengi walikuwa wanaamini kwamba unapigana kimdomo, lakini wamejionea.
Burabura lazima iwepo kuweka promo ya mchezo boxing na watu waje kwa bidii. Mabondia wengi hawana mdomo. Kuna bondia gani ni mmoja kama mimi leo hapa?
Hamna.
Hakuna bondia yote aliweza kuipromo biashara ngumi. Sasa narudi tena Kenya na kwenda Tanzania mwezi wa 4, narudi tena Nairobi na kuja sasa kumzika mtu chapu. Raundi ya kwanza kaburi lake liko wapi? Mwekeni pale Mandonga mtukazi, nitakuja na ngumi nyinginewe, sio sugunyo tena.
Unawaambia mashabiki umejaa hadi pomoni.
Mashabiki wa Kenya nimewakubali kwa sababu
Mocha kaka wa Tanzania, hivi tukabidhiwe bendera hii na barozi wa Tanzania, afu si tupigwe. Mmezusha maneno lakini tulitulia kwanza kwa ajili ngoja tufanye kazi ndio tuende na nyie mjini. Haya, Mandonga waambie chochote wa Tanzania.
Bwana, nashukuru taifa la Tanzania liko pamoja na mimi kunifuatilia kwenye mitandao sio bure, mlikuwa mna jambo lenu kwa sababu kwenye TV haionyeshwi na kila kitu, lakini nilipata habari mapema kwa Mocha kaka wa Tanzania akiniambia, Mandonga umeshalala KO hii hapa kwenye klipu. Nikamwambia tulia, mama mazuri hataki haraka, kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake.
Ndio kuiva kwake.
Bwana, hii ngumi inaitwa sugunyo, wameelewa wa Kenya.
Sugunyo.
Asante sana Mocha kaka wa
Yaani mwanzoni ndio tulikuwa komedi, sasa tunawapiga mijeledi. Hii hapa bendera inarudi na heshima zote.
taifa la Tanzania.
Tanzania.
Nishakuahidi kwamba nampiga, atake anapigwa, anataka anapigwa. Umeamini wewe?
Nimeamini.
Ndio aliweka uthibitisho huo kwa Kenya kwamba anataka anapigwa, hataki anapigwa. Ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu, inaitwa sugunyo. Hii sugunyo lazima ifanye kazi kokote kaka.
Awali Wakenya wengi walikuwa wanaamini kwamba unapigana kimdomo, lakini wamejionea.
Burabura lazima iwepo kuweka promo ya mchezo boxing na watu waje kwa bidii. Mabondia wengi hawana mdomo. Kuna bondia gani ni mmoja kama mimi leo hapa?
Hamna.
Hakuna bondia yote aliweza kuipromo biashara ngumi. Sasa narudi tena Kenya na kwenda Tanzania mwezi wa 4, narudi tena Nairobi na kuja sasa kumzika mtu chapu. Raundi ya kwanza kaburi lake liko wapi? Mwekeni pale Mandonga mtukazi, nitakuja na ngumi nyinginewe, sio sugunyo tena.
Unawaambia mashabiki umejaa hadi pomoni.
Mashabiki wa Kenya nimewakubali kwa sababu
Mocha kaka wa Tanzania, hivi tukabidhiwe bendera hii na barozi wa Tanzania, afu si tupigwe. Mmezusha maneno lakini tulitulia kwanza kwa ajili ngoja tufanye kazi ndio tuende na nyie mjini. Haya, Mandonga waambie chochote wa Tanzania.
Bwana, nashukuru taifa la Tanzania liko pamoja na mimi kunifuatilia kwenye mitandao sio bure, mlikuwa mna jambo lenu kwa sababu kwenye TV haionyeshwi na kila kitu, lakini nilipata habari mapema kwa Mocha kaka wa Tanzania akiniambia, Mandonga umeshalala KO hii hapa kwenye klipu. Nikamwambia tulia, mama mazuri hataki haraka, kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake.
Ndio kuiva kwake.
Bwana, hii ngumi inaitwa sugunyo, wameelewa wa Kenya.
Sugunyo.
Asante sana Mocha kaka wa
Yaani mwanzoni ndio tulikuwa komedi, sasa tunawapiga mijeledi. Hii hapa bendera inarudi na heshima zote.
taifa la Tanzania.
Tanzania.